Ni shamra shamra, nderemo na vifijo kwa wahitimu hawa katika kituo cha malezi ya mchana hapa St. Gemma Day Care Center jijini Dodoma. Kituo hiki ni cha Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma, na ndio hao haswa walezi wakuu wa kituo hiki. Kituo hiki hakina karne wala miaka mingi. Ni miaka mitatu tu imefika toka kuanzishwa kwake. Malezi yatolewayo hapa hakika ni ya kuaminika. Sister Euphrasia Mungira ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kituo hiki na ni mkuu wa shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani kwa sasa. Je, anasemaje juu ya kituo hiki?
Kwa hiyo tuna masista ambao tunafanya kazi katika kituo hiki, lakini tuna wasichana wanaosaidia na walimu wanaosaidia kwa malezi. Watoto wenyewe umri wao ni kuanzia mwaka 1.5 hadi miaka 3. Watoto hawa wanajifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo asubuhi madereva wanawafuata mpaka majumbani mwao, wanaenda kuwakusanya na kuwaleta katika kituo hiki. Watoto hawa wanafundishwa mambo makuu matatu. La kwanza, wanafundishwa mahusiano mazuri na watoto wenzao. Katika kucheza, amuone mtoto mwenzake kama ni sehemu ya mwanafamilia, kucheza pamoja. Lakini pia kingine ambacho wanafundishwa watoto hawa ni kujitegemea. Katika umri wake mdogo, mtoto anafundishwa kujitegemea. Kwa hiyo azungumze ninaomba, azungumze, ajifunze kusema asante, ajifunze kusema samahani. Na kujitegemea huko, aombe ninaomba kwenda chooni, ninasikia njaa, nimeshiba. Kwa hiyo anajifunza zaidi kwa vitendo. Ndio maana kwenye vyumba vyao vya madarasa utakuta kuna vitu vingi sana ambavyo wanavitumia kwa ajili ya kuchezea. Lakini jambo pia lingine ambalo watoto hao wanafundishwa ni pamoja na ushirikiano, ni swala zima la kujitegemea.
Jukumu kubwa la kuanzishwa kwa kituo hiki ni malezi kwa mtoto. Mahafali haya ni ya tatu tokea kituo hiki kuanzishwa. Watoto hawa wanaweza kutuonyesha kwa vitendo walichojifunza.
I am again. I show you numbers. Number 0. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Thank you. Boy, action, jump, eat, dance, clap, sleep, run.
Hakika ujasiri wa watoto hawa umetokana na malezi na elimu walioipata. Elisha Ayo ni wakili na mgeni rasmi katika mahafali haya, anaeleza namna anavyokifahamu kituo hiki.
Unaweza ukasema ni kitu kidogo, ni watoto wadogo, si ndio jamani? Lakini tunajua kabisa kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, si ndio jamani? Si ndio wazazi? Lakini pia hatua 1000 zinaanza na hatua moja. Labda Sister Fresh tuseme tu kwamba sisi wazazi tunatamani kwa kweli tuone shule hii inaenda mbali zaidi, kuwepo na more extra curriculum kwa watoto wetu. Ninajua kwamba hata kule mwisho wa ukuta bado mnaweza mkaweka sehemu kama ya mpira, watoto wanapenda sana mpira na vitu vingine. Na sisi kama wadau wa St. Ignatius na St. Gemma tupo pamoja na nyinyi wakati wote ule mnapohitaji chochote kile kwetu ambacho tuna uwezo wa kusaidia ili kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu, basi tuko tayari. Ninaomba nichukue nafasi hii tena kumshukuru sana Mungu, lakini kuwashukuru na nyinyi kwa kweli kwa jinsi ambavyo mmekuwa pamoja nasi. Ninaomba sasa nitoe mrejesho wa hii harambee ambayo tumeifanya hapa kwa ajili ya kujenga uzio ambao tulielezwa hapo awali. Tumepata keshi 1,361,000. Keshi, tujipigie makofi jamani, asanteni. Keshi 1,361,000. Lakini pia kuna airtime money ambayo ziliingia, ilikuwa ni 135,000. Kwa hiyo tunaweza tukajumlishia hapo tukaona kwamba keshi pamoja na hiyo iliingia kwenye simu ni 1,496,000. 1,496,000 pamoja na ambazo zimerushwa kwenye simu. Lakini tuna ahadi ya 820,000. Tujipongeze jamani. Ahadi 820,000. Kwa hiyo jumla tumepata 2,316,000. 2,316,000. Naombeni tujipigie makofi jamani wapendwa. Asanteni sana. Kama tunavyofahamu uzio huu utagharimu milioni 5, lakini tumeshapata 2,300,000.
Ndiyo wakili Ayo, nidhamu ya wazazi wa watoto hawa kwa Sister Mwingira ni jambo la kushukuru na kupongeza.
Wao mashahidi, kwa sababu grupu lilikuwa na nidhamu sana. Magrupu mengine huwa nayafunga, nikiona fujo nafunga, lakini hawa wamejitahidi, walikuwa wanaonyana wao kwa wao. Kumbe wazazi nawashukuru na kuwapongeza kwa hilo. Mnakaribishwa Ignatius na mtuletee nidhamu ile ile iliyokuwepo St. Gemma.
Wazazi, jamaa, ndugu na marafiki wa wahitimu hawa wameungana na watoto hawa kuwasindikiza katika siku yao hii adhimu na ya kipekee. Ili maendeleo ya watoto hawa yaweze kuwa mazuri, wapo wanaoshukuru kwa kunufaika na kituo hiki.
Haya nikieleza kidogo na itakuwa ni afya kwako, ili kama una jirani yako utamshawishi alete mtoto katika mazingira haya. Sista huyu amekuwa ni mfano wa kuiga. Sisi ambao watoto wetu wamesoma kwenye shule yake mpaka kesho wanakwenda sekondari, lakini hawaachi kukumbuka upendo wake. Mara zote walipokuwa pale shuleni Ignatius, kwa mtoto wangu mimi alikuwa ni mdogo sana. Ninakumbuka madam alikuwa ananipigia simu na kuniambia kwamba naomba unisaidie kuweka kaptula mbili kwenye begi. Na watoto walikuwa wakijisaidia 2013 12, alikuwa anawafulia yeye, anawasafisha yeye. Ni mama wa tofauti mno. Kama kuna taji nyingine tunatamani Mungu ampe advance, kwa sababu anautoa moyo wake kwa ajili ya kuonyesha watoto upendo.
Nilifanya kazi na watu wazima tu, lakini sasa nafanya kazi na watoto, na kufanya kazi na watoto kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavipata. Moja kubwa ni furaha. Watoto mara nyingi sana hata ukija na stress, ukifika ukikutana na watoto, maana yake yale ambayo wanayafanya Yanakukumbusha ulivyokuwa, lakini pia yanakupa raha sana. Kwa hiyo kuna furaha kufanya kazi na watoto. Na hiyo ndio tofauti ambayo naweza nikasema moja kwa moja kwamba nimeipata.
Nilikuwa tu ni dada wa nyumbani ambaye nilikuwa sipati kipato chochote kile, lakini baada ya kuja hapa nimepata jinsi ya kulea watoto. Watoto wetu kwa kweli tunawalea vizuri, chakula tunachowapikia ni kizuri, wanakipenda, wanakifurahia. Kabla ya kuja hapa nilikuwa nipo tu nyumbani, lakini nilivyokuja hapa kidogo nimepata hata biashara ndogo ndogo naweza kuzifanya. Napenda kuwaambia wazazi ambao watoto wapo nyumbani au wazazi ambao wapo nyumbani, kituo cha St. Gemma Day Care tunalea kwa kweli watoto vizuri, tena tuna uangalizi mzuri sana.
Kituo hiki cha watoto wadogo mchana, yani daycare, hakika kina msaada mkubwa kwa wazazi na jamii kwa ujumla. Naam, haya ni matunda ya shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani.